Kaunti ya Vihiga. Huyu ni Lois Akinyi. Alipata alama 412 katika mtihani wa KCPE mwaka 2022 katika shule ya msingi ya Zululu. Ameitwa katika shule ya upili ya wasichana ya Pangani, lakini ana wasiwasi kuwa atashindwa kutimiza ndoto yake ya elimu. Kisa
Mimi nilikuwa na hii ndoto sana tangu utotoni ili nikuwe lawyer maishani niweze kusaidia watu ambao wanateseka tu.
Mamake Lariens Atieno, mkazi wa kijiji cha Nyera, eneo bunge la Kisumu Kaskazini, anasema jitihada zake za kutafuta ufadhili wa serikali za kaunti za Kisumu na Vihiga hazijazaa matunda.
Nilienda kwa Equity, nilienda kwa KCB hapa hata za elimu na sijafaulu. Nimeenda kwa county, kwa ward, sijafaulu.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Zululu, Masi Wambugu, ametoa wito kwa wahisani wafanikishe Lois ajiunge na shule ya kitaifa ya Pangani. Kwingineko, ndugu wawili Caleb na Masaka na Dan na Masaka wamelazimika kufanya vibarua baada ya kukata tamaa ya kuendelea na masomo ya upili. Wawili hawa wanapaswa kujiunga na shule za upili za Bungoma na Chesamisi, kaunti ya Bungoma, lakini uchochole umekuwa kizingiti.
Nimejaribu kazi za mkono, nimeweza kupiga matifari, kufanya mjengo na kusaidia watu kazi ya kulima, na wala hizo pesa hazitoshi.
Na hivyo tumekufa moyo ya kuenda shule, na ningependa nikaweze kupata mhisani ambaye anaweza kunilipia karo.
Kulingana na mama yao Gentrix Hisa, familia inafyatua matofali kujikimu kimaisha, kwani mumeo anauguza nyumbani baada ya kupata ajali ya barabarani.
Nimejaribu basari, imeshindikana. Sasa nimefikia mahali nimesema hapana, wacha nikae tu chini niendelee tu na kuwaombea Mungu kazi yenye wanafanya ya mikono yao.
Tegemeo ya wawili hawa Daniel na Caleb ni kazi hii ya mjengo, na iwapo hawataweza kujimudu na kupata fedha za kujiunga na shule ya upili, basi ndoto yao haitatimia. John Makuba, K24, Bungoma.